Ethics za nchi na katiba ya nchi na sheria za nchi, na kwa lengo la kuwasaidia wengine. Anapewa na Mungu kwamba Mungu anataka uwe mwadilifu, lakini wewe mwenyewe pia unatakiwa udhamirie kuwa mwadilifu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini pia uadilifu ndio njia pekee ya kuijenga nchi. Uadilifu peke yake wanaweza wakaijenga nchi.
Sasa unawaambia nini Watanzania katika hilo?
Mimi kwanza nizungumze na Watanzania kwamba Watanzania wasiogope. Kama unavyojua sasa hivi kuna uvumi wa magonjwa mbalimbali ambao you don't need to worry. Nataka niwaambie watu kwamba kila mtu anayeugua anakuwa na matatizo, watu wanakuwa wanawaza vibaya, wanawaza ugonjwa labda ni COVID au ni nini. Lakini nataka niwaambie watu vizuri sana, hofu ni mbaya kuliko ugonjwa wote duniani. Hofu ina nguvu kuliko mauti. Hofu ina nguvu kuliko ugonjwa. The greatest disease ni hofu. Mtu usiwe na hofu, shinda hofu. Na namna ya kushinda hofu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, chagua mambo ya kusikiliza. Usisikilize kila kitu ambacho watu wanasema, chagua cha kusikiliza. Alafu jambo la pili la kusaidia kushinda hofu ni muhimu sana kujua kwamba wanadamu huishi na baadaye hufa. Kwa hiyo kama siku yako ya kufa ikifika, utakufa tu, utakufa usingizini, utakufa ukiwa unatembea, utakufa kwa ajali. Kwa hiyo shinda hofu ukijua kwamba bado uhai uko nao, na siku ya kufa ikifika, hata kama ungefanyaje utakufa tu.
Asante kwa ujumbe mzuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC popote pale unapotuangalia, halikadhalika na msikilizaji wa TBC Taifa, alikuwa ni Mheshimiwa Askofu Gwajima, yeye ni mbunge wa jimbo la Kawe. Na hapa kama nilivyokuambia hivi punde tu kwamba tuko nyumbani kwa marehemu Balozi Mhandisi John Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na maandalizi kama ambavyo unaweza ukajionea sasa ni kwamba hata lile gari ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili nalo tayari linachukua nafasi yake hapa kama ambavyo unaweza ukajionea. Na kwa mujibu wa taarifa tulizopewa na mdogo wa marehemu ni kwamba mwili utaondoka hapa majira ya saa 2:30 asubuhi kuelekea katika viwanja vya Karimjee. Na gari sasa kama ambavyo unaweza kuona tayari linaanza kurudi reverse kwa ajili ya kuingia ndani na kwa lengo la kupakia mwili wa marehemu. Na tukumbuke tu kwamba mpaka marehemu anakutwa na umauti ni kwamba alikuwa ni katibu mkuu kiongozi, na mwili wake huu uliagwa jana Dodoma na hatimaye ukaletwa hapa jijini Dar es Salaam, ukalala nyumbani kwake, na sasa unachukuliwa hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee kwa hafla kubwa ya kitaifa sasa itakayofanyika pale ya kumwaga mwenzetu kwa ajili ya safari ya kuelekea Korogwe mkoani Tanga kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika kijijini kwake. Na tunasema hivi kwa sababu tunajua marehemu katika utendaji wake wa kazi ameshika nyadhifa mbalimbali. Alikuwa balozi India ambao makao makuu yake alikuwa pale New Delhi, na alikuwa kiongozi wa mabalozi wa Tanzania katika kipindi fulani, na halikadhalika ameshika nafasi nyingi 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 sana katika za kiutumishi wa umma kwa maana ya serikalini. Na napenda kusema tu kwamba kama hivi ambavyo unaona sasa
Tunaingia kwenye magari, nataka tuombe sala kidogo tu, baadaye tunaendelea na safari.
sasa tunaingia kwenye sala ya kuombea kabla ya kuanza kwa safari,
Kama unavyojua Mungu ni mwasisi wa uhai duniani.
na anayetoa swala hili ni Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Uhai unatoka kwake na baadaye uhai unamrudia yeye. Biblia inasema kwamba kwa kuwa roho itamrudia Mungu aliyeitwaa, na mavumbi yatairudia ardhi ambayo kwayo itolewa. Na Mungu akasema, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Nyakati kama hizi zinapotokea, sio nyakati za huzuni sana kiroho, ni nyakati za huzuni kimwili, kwa maana kwamba mtu mliyemzoea hamko naye. Lakini kwa ufupi ni kwamba huyu mtu amehamishwa kutoka mji wa duniani, amehamia mji wa mbinguni. Anakuwa ni yule yule, lakini kilichotokea ni kwamba amehama mji. Alikuwa anakaa London, sasa yuko New York. Alikuwa anakaa mji wa duniani, sasa yuko mji wa mbinguni. Na ni maneno ya faraja sana mtu anapokuwa anamjua Mungu, Alafu akahamishwa kutoka mji wa duniani akaenda mji wa mbinguni. Ndugu yetu Mheshimiwa Balozi John Kijazi amehamishwa kutoka mji wa duniani amehamia mji wa mbinguni. Kwa namna ya roho tunatakiwa kushukuru, amemaliza kazi yake vizuri, ameitumikia nchi yake. Kwa namna ya mwili ni huzuni, lakini ni vizuri kukubali kwamba watu huishi baadaye hurudi kule walikotoka. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana tunapoanza safari ya kuelekea Karimjee na baadaye kuelekea mwisho wa kuhifadhi mwili wa ndugu yetu. Tunaomba faraja kwa ajili ya watu wote, faraja kwa ajili ya mama aliyeachwa watoto, faraja kwa ajili ya taifa, faraja kwa ajili ya kila mtu. Tunapoondoka Mungu, tunaomba utufunike kwa damu yako, utuzunguke na utuhifadhi. Asante sana kwa sababu ya zawadi hii kubwa ya Mheshimiwa John Kijazi uliyetupa kwa miaka mingi. Na Mungu umeitumia wewe zawadi hii, ilikuwa ni chombo chema katika mkono wako. Na sasa imekupendeza wewe uichukue zawadi hii uirudishe kule ilikotoka ili ikae na wewe. Tunakushukuru sana na amuru roho ya faraja imvamie kila mtu asikie amani na faraja. Ninaamuru roho ya uoga na hofu itoke katika nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uko pamoja nasi na wala hutatupungukia wala hautatuacha. Asante kwa sababu haya yote yamefanyika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asanteni sana.
Naam, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Askofu Gwajima, na tunaendelea na utaratibu wetu kama kawaida.
Asante sana Baba Askofu Gwajima. Basi niendelee kuwakumbusha kwamba wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuchukua mwili, kubeba mwili kutoka ndani kuingiza ndani ya gari, niwaombe wachukue nafasi yao ndani wakati wanafamilia wakiendelea kupanda magari, na wote tuliopo hapa tukienda kutambua magari yetu tayari kwa kuanza safari ya kuelekea Karimjee Hall. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, kwa tangazo hilo sasa tunaona ndugu, jamaa na marafiki walioko hapa sasa wanaenda kuingia kwenye magari kama ambavyo wanaonekana, na hii ni kwa ajili kuelekea kule katika viwanja vya Karimjee kwenye kumwaga rasmi mwenzetu aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi. Na sasa kinachosubiriwa ni mwili kutolewa ndani sasa kuja kwenye gari hii maalum ambayo inayoonekana hapa na kupakiwa.
Niombe wanafamilia wawili ambao watatusaidia, mmoja kubeba msalaba na mwingine atakayebeba picha, waingie ndani tunapoanza maandamano ya kubeba mwili kutoka ndani. Wanafamilia karibu, mwingie ndani kwa ajili ya mmoja kubeba msalaba na mwingine atakayebeba picha. Asanteni.
Naona maandalizi sasa ya kubeba mwili ndiyo yanafanyika, kutoa ndani na kuleta kwenye gari maalum ambayo imeandaliwa hapa kwa ajili ya kuanza safari sasa ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kule kutafanyika shughuli ya kitaifa ya kumuaga Balozi Mhandisi John Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Na kwa kuwakumbusha tu, hapa tuko nyumbani kwake maeneo ya Mbweni JKT, na
Naomba tena waongezeke watu wengine wawili watakaotusaidia kubeba maua yaliyo ndani na kuyaweka ndani ya gari. Watu wengine wawili, kina dada wawili watusaidie. Asanteni.
yote ni sehemu ya maandalizi ya kuweza kuchukua mwili wa marehemu Balozi Mhandisi John Kijazi kutoka hapa nyumbani kwake na kuingiza kwenye gari maalum ambayo tayari imekwisha fika hapa na kuanza kwa safari ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee pale katikati ya jiji ambako kama nilivyokuambia hivi punde itafanyika shughuli ya kitaifa pale ya kumwaga. Naona tayari picha Za marehemu ndio zinachukuliwa na kuwekwa katika gari ambalo mwili utapakiwa humu ndani. Naona tayari wale wadada waliohitajika kwa ajili ya kubeba kuchukua maua ndio hao wanaonekana sasa. Kama ambavyo unaweza ukaona ndio hao sasa. Basi kimsingi shughuli ya maandalizi ya kuondoka na mwili hapa ndiyo yanafanyika, na hiki kinachofanyika hivi sasa baada ya muda si mrefu nafikiri kitakamilika na safari itaanza sasa ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee. Kumbuka tu popote pale ambapo mnatuangalia, tuko mubashara hapa maeneo ya Mbweni JKT, nyumbani kwa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi. Tunaweza tukasema kwamba amehudumu katika nafasi hii ya ukatibu mkuu kwa takriban miaka 4 na miezi kadhaa hivi, miaka 4 na miezi kadhaa hivi toka alipoapishwa kushika nafasi hii, na naweza nikasema kama ambavyo Mheshimiwa Askofu Gwajima ambayo amezungumza ni kwamba kiimani tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na yeye amemtoa katika maisha haya na kumpeleka katika maisha mengine zaidi. Na kwa hiyo Askofu Gwajima amesisitiza kwamba si swala la huzuni, si swala la kusikitika sana, kwa sababu yote haya ni mapenzi ya Mungu na yeye mwenyewe alimleta duniani na hatimaye amemchukua na ni mapenzi yake. Haya, naona maandalizi yanaendelea, taratibu zinafanyika hapa, ikiwa ni taratibu za kuweza sasa kuchukua mwili toka ndani, na mwili ndivyo hivyo kama unavyoonekana ndio unatoka ndani sasa. Mwili wa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi ndio unatoka nyumbani kwake kwa mara ya mwisho hapa sasa kwa ajili ya kwenda moja kwa moja katika viwanja vya Karimjee. Hebu tushuhudie hali ilivyo.
Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa kiburi chake mtu asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanasi kwa hila hizo hizo walizoziwaza. Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Naam, mtazamaji wa TBC, mwili tayari umeshapakiwa kwenye gari kama ambavyo mmekuwa mkishuhudia, na ni maandalizi sasa ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee. Nasi tunasitisha matangazo yetu hapa ili kuweza kuenda kwenye magari sasa na kuambatana na mwili mpaka katika viwanja vya Karimjee. Kumbuka tu tulikuwa tukikuletea matangazo haya hapa nyumbani kwa marehemu. Naitwa Henry Mabumo na kwa upande wa kamera alikuwa Furaha. Basi tuwarudishe katika studio zetu pale. Natumaini msimamizi wa matangazo haya Lukiko unanisikia vizuri. Basi tunasitisha hapa ili kuweza kuambatana na msafara huu.
Nini kujificha na
Henry Mabumo kwa kutuarifu yanayoendelea huko nyumbani kwa marehemu Balozi John William Kijazi Mbweni JKT jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia mwili wake Florence ukitolewa nyumbani na tayari sasa uko njiani unaelekea viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi mbalimbali, wananchi wa jiji la Dar es Salaam na pengine wengine wote ambao watakuwepo wataongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuuaga mwili wa Balozi Kijazi.
Kama jinsi ambavyo mtazamaji ameweza kuona katika runinga, mwili wa marehemu Balozi Kijazi tayari umeshawekwa katika gari tayari kwa ajili ya kuanza safari kuelekea katika viwanja ukumbi wa Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Ni nafasi ya wapendwa kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa Balozi Kijazi kabla ya kuweza kusafirishwa tena kupelekwa huko Korogwe mkoani Tanga kwa ajili ya shughuli nzima ya mazishi hapo kesho. Kwa hiyo kwa mtazamaji, kwa mtu yoyote ambaye yuko njiani, ambaye atashindwa kufika Karimjee au atashindwa kufika Korogwe hapo kesho, ni nafasi pia ambapo hata mwili ukipita barabarani kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa huyo Balozi Kijazi kwa kipindi chote ambacho ameweza kuwa madarakani na kuweza kuunganisha watumishi, lakini pia kuunganisha na wananchi kuweza kuwa pamoja, na tunaona pia ameweza kusimamia makatibu wale vizuri ili kuhakikisha kwamba wanakuwa ni chachu mojawapo ya kuweza kutatua matatizo ya wananchi, kuweza kuwa wasikivu hasa katika kuleta maendeleo kwa taifa.
Sifa ya usikivu akiitaja na kuifafanua vizuri kabisa hapa kwenye kipindi cha Jambo Tanzania, Profesa Elisante Ole Gabriel, ambaye pia kwa umri wa kikazi katika nafasi ya katibu mkuu, lakini pia akiwa naibu katibu mkuu enzi hizo, ameyashuhudia mengi na kutenda mengi akiwa na marehemu Balozi John Kijazi tangu mwaka 2016.
Ole Gabriel.
Tukumbuke kipindi hicho pia amekuwa ni yeye alikuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Ole Sante, lakini baadaye akahamishiwa katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Baadaye Rais Dr. John Pombe Magufuli akamhamishia katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo amedumu nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ametupa uzoefu wa kikazi akimfahamu kiundani katika shughuli ambazo amefanya, na ametaja sifa ya usikivu kuwa ni kubwa sana, na alikuwa akizingatia mno marehemu Mhandisi John Kijazi.
Lakini pia aliweza kumuelezea kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujifunza kabla ya kufanya maamuzi. Kutoka akatolea mfano kama vile ambavyo aliteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha UDOM, aliomba naomba kutembezwa, nahitaji kuona kwanza.
Na hiyo kutembezwa sio kwamba unaona lile jengo lile pale.
Unaona jengo lile.
Pale hapana. Mwambie ile pale mnakwenda mnafika mnatazama nini kinaendelea ili uwe na maarifa ya ufahamu wa kitu chenyewe. Na sifa nyingine kubwa ambayo ni ameitaja kwamba ni mtu aliyekuwa na uwezo wa kuchanganua mambo mtambuka. Ukimpeleka huko, kwa sababu yeye alikuwa anasimamia makatibu wakuu wa wizara zote.
Wakuu.
Kwa hiyo inabidi uwe na maarifa kuifahamu uzuri kabisa.
Kila ya idara uweze kuifahamu vizuri hasa.
Kwa hiyo anakuambia ukienda kuzungumza na katibu wa Wizara ya Habari anaifahamu vizuri Wizara ya Habari. Kwa sababu ni nini? Muda wa kujifunza tu ambao mtu anauchukua katika kujifunza mambo.
Alikuwa anauchukua.
Vijana hapo tunachukua somo, tunahitaji kuijenga Tanzania. Tanzania ambayo sasa katika medani za kiushindani hata wa masoko ya ajira, tunapokuwa tunapeleka bidhaa, yani rasilimali watu huko duniani, wakilinganishwa na watu wa mataifa mengine, waseme kwamba yule pale ni Mtanzania. Waangalie uchanganuzi wako wa mambo umekaa katika upana gani, unayafahamu mambo kwa kiasi gani, wewe unaifahamu nchi yako kwa kiwango gani, unafahamu labda siasa za nchi yako kama ni mfuatiliaji wa upande huo kwa kiwango gani. Kwa hiyo ukiwa mwanataaluma katika sehemu fulani, usijifungie tu katika eneo moja afu ukakaa huku ukajibweteka.
Ni lazima uweze kujua maeneo mbalimbali, sio wakati wa kusema kwamba mimi ni mwandishi wa habari najua hili tu.
Yeye alikuwa mhandisi lakini anafahamu mambo mengi zaidi.
Hapana, unatakiwa kujifunza zaidi. Na mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona katika runinga yako msafara ambao umembeba marehemu Balozi John Kijazi kutoka nyumbani kwake kuelekea katika viwanja vya Karimjee, ndio umetoka hapo nyumbani na sasa unaanza safari ya kuelekea katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nzima, ambapo hapo Rais Dr. John Magufuli Ndio atakuwa hapo kuongoza shughuli ya kuweza kumwaga Balozi Kijazi.
Naam, msafara huo tutaendelea kukuonesha namna ambavyo utakuwa unapiga hatua zake hadi katika hatua ya mwisho kabisa, ukifika viwanja vya Karimjee wa Tanzania wakiwa tayari kumwaga kiongozi shupavu kabisa Balozi John Kijazi. Tulikuwa tunazizungumza Florence, baadhi ya sifa bainifu ambazo zimetajwa ambazo wengine pengine tulikuwa hatuzifahamu sana kwa Balozi John Kijazi, maana alikuwa ni mtu anayetokeza mara chache, lakini mtu mtendaji ambaye alikuwa nyuma ya pazia akifanya mambo makubwa, akimsaidia Rais Dr. John Pombe Magufuli shughuli za siku baada ya siku, akitumika kama daraja la kiutendaji baina ya viongozi wa umma wale, lakini pia kuteremsha majukumu hayo kwenda kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Tulikuwa tukizungumzia sifa ambayo imetajwa hapa kwamba katibu mkuu kiongozi, no, katibu mkuu kiongozi, wewe ni kiongozi wa makatibu wakuu wa wizara zote nchi hii.
Kiongozi.
Kwa hiyo unaweza kuona hawezi kupewa hiyo nafasi mtumbumbumbu, lazima uwe mtu mwenye maarifa sana, mwenye uwezo wa kujifunza
Hapana. Mwenye kujua vitu vingi katika kila idara lazima uwe na uelewa wa kutosha hasa.
na kwamba ni mfuatiliaji, atakukumbusha bwana lile swala alikuwa anasema hapa masuala mengine. Profesa Elisante Gabriel anakwambia ulikumbuka ile swala la kule Utegi mara, yani anakukumbusha mambo ya ndani
Anakukumbusha vitu ambavyo unaweza kusema kitu labda cha muda hatujaonana muda mrefu, kumbe bado anakumbuka.
umejisahaulisha kumbe.
Anasema alikuwa na uwezo mkubwa sana kukumbuka vitu.
Kwa hiyo hapo pia tunapewa tu indhari ama onyo jingine kwamba tuzilinde sana akili zetu, tuwe watu wenye kumbukumbu njema. Taifa hili linahitaji kujengwa na Watanzania wenye kujitoa namna hiyo, wenye uwezo mtambuka wa kufanya mambo katika upana wa kiwango hicho. Tulikuwa tunasema hapa kwamba tukipeleka kwenye soko huko nje utaweza kufiti kwa namna pale uliposomea unaweza kufiti mazingira, ukashindana na watu wengine katika kuitetea nchi yako ya Tanzania. Ndicho ambacho sasa kimechorwa hapa kwenye ramani ya maisha ya Mhandisi John Kijazi. Na mwili wa marehemu ukiwa bado uko njiani unasafirishwa, sio muda mrefu umetoka nyumbani na ukielekea katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kwa shughuli ya kuaga baada ya maisha yake kuhitimika hapa duniani, Mwenyezi Mungu akimtwaa na kutuachia kumbukumbu njema ya namna gani ya kumwenzi kwa maisha yake ambayo yalikuwa ni yenye kupigiwa mfano mno, akitenda kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiwango kikubwa tangu alipoingia chuo kikuu akaanza kazi miaka 1982 huko akipiga elimu yake chuo kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya uhandisi wa umma, yani civil engineering. Akaenda katika chuo kikuu cha Birmingham nchini Uingereza ambako alisomea pia shahada ya uzamili ya masuala ya uhandisi wa barabara kuu. Kwa hiyo ndo maana aliporejea nchini akawa ni mhandisi kweli kweli, maana amejikita huko mguu wote akiwa amekita huko, na miongoni mwa shughuli zake alizokuwa amezifanya kwa kiwango kikubwa pia kama alivyosema hapa nani Profesa Elisante Gabriel akianzia kule mkoani Kagera kwa shughuli za uhandisi, na anakumbuka kwamba majuzi miaka hivi karibuni akaenda mkoani Kagera, akasema natamani nitembee kwenye barabara ambazo nilianza kuzifanyia kazi niweze kuona.
Niweze kuona ni kazi ilivyokuwa vizuri.
Kwa hiyo ni kazi yenye kumbukumbu sana. Akatenda kazi zake katika masuala ya uhandisi, baadaye akaingia kwenye masuala ya diplomasia akiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika baadhi ya mataifa ikiwemo nchi ya India, ikiwemo Bangladesh, ikiwemo Singapore, akiwa pale Nepal akitenda kazi huko kote, yeye akiwa ni mkuu wa mabalozi wa Tanzania ama kiongozi wa mabalozi wa Tanzania katika nchi zote ambazo Tanzania ina mabalozi wake, yeye akiwa pale New Delhi, India.
Sri Lanka.
2007 mpaka 2016, miaka 9 hii akitenda kazi hiyo. Kwa 16 na wanafunzi, kuna muda India kulikuwa na changamoto. Wanafunzi walikuwa wanasoma kule na Watanzania wengine na watu wengine wa Afrika wakiwa wanalalamikia matatizo ya kubaguliwa na kufanyiwa dhila mbalimbali. Anatajwa miongoni mwa vitu alivyovitendea kazi sana ni kulishughulikia swala hili Ili yeye akiwa mwakilishi wa Tanzania na pia kutetea maslahi ya Tanzania kidiplomasia na watu wake, ilikuwa ni shughuli moja ambayo aliifanya kwa kiwango kikubwa sana na kurejesha hali ya mambo katika usawa wake. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi.
Lakini pia nikikumbuka Profesa Gabriel katika kipindi cha Jambo alitueleza kwamba sasa kwamba mshumaa umezima, lakini haimaanishi kwamba inazuia vitu vingine visiende. Umezima, lakini kuna vitu ambavyo wameweza kujifunza kutoka kwake na wanatamani hasa kuendelea kuvitendea kazi ili kuhakikisha kwamba taifa linazidi kupiga hatua. Anasema amewakumbatia kama watoto, amewasogeza karibu zaidi na kuwafundisha hasa uzalendo na kuweza kutatua changamoto za wananchi, kuwa karibu na wananchi. Kwa ni kitu ambacho anaendelea kujivunia, ni kitu ambacho anaendelea kujifunza hasa kutoka kwake. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vya msingi marehemu ameweza kuviacha, naweza kusema bado ana nafasi ya kuendelea kujifunza kutoka kwake. Mtu ameondoka, lakini maarifa bado anaendelea kusalia pale pale.
Naam. Na suala la mshumaa unaweza kuiweka katika dhana pana sana ya mshumaa. Mshumaa uliwaka na hatimaye umezimika. Je, wakati mshumaa unawaka, ulipokuwa unamulika, ulikusaidia kuona nini kwenye mwanga ule wa mshumaa? Ndicho kitu ambacho ni cha kuchukua, ambacho sasa wale ambao walifanya kazi akiwaongoza ama wakisaidia na kuongoza ni jambo la kuchukua. Je, mshumaa ulipowaka kabla haujazima, pop, ukawaka duniani mwaka 1940, mwaka 1956 ukawaka na hatimaye umezimika 2021. Hapo katikati wakati unawaka uliwasaidia kuona nini? Ndicho ambacho sasa tumekizungumza hapa, ndicho watu wanachomzungumza kwacho. Kwa hiyo yale maarifa, na wao wanasema kwamba wanamshukuru Mungu kwa uwepo na maisha ya Balozi John Kijazi, maana limekuwa ni darasa ambalo lilikuwa linatembea akiwakumbatia watu wote waliokuwa katika nafasi zake za utendaji kazi. Hakuwa na mtu wake sana. Nyinyi mkiwepo wote mnakuwa watu wake. Kwa hiyo anatengeneza ile tunasema teamwork, ile utendaji kazi wa pamoja, makatibu wakuu wale waliokuwa na muda mrefu kazini na wale wapya, lakini manaibu katibu wakuu wote waliopo kazini na wapya wote walikuwa, hakuna mtu ambaye tunakuwa nasema huyu ni wa kwake. Kwa hiyo mkiingia wote anakukaribisheni, mnafanya kazi kwa pamoja. Ni sifa kubwa bainifu sana ya kiutendaji ambayo viongozi wengine sharti waichukue na wasivimbe wanapokuwa madarakani.
Madarakani.
Wasivimbie watu, wawe watu wawakimbilie kwamba tunakwenda kutenda kazi, wewe uwe kimbilio la wale wanaotafuta suluhu ya changamoto zao zinazowakabili, sio wakikuwa na kiongozi watu
Wanakimbia hivi, wanachepuka nje, mtu tamani kukuona.
wanakimbia, wanachepuka njia, hawabaki njia kuu.
Hapana, uwe ni kimbilio, tunaweza kusema hivyo.
Kwa hiyo ni shughuli ambayo uwe ni kimbilio la watu. Bado mwili uko njiani na wenzetu wakiendelea kutuonesha kwa uzuri kabisa, kina Henry Mabumo na Elia wakituonesha kwa uzuri kabisa mwili huu ukiendelea kusafirishwa. Hapana shaka Dar es Salaam hii mambo yatakuwa mazuri huko barabarani na hawatakuwa na muda mrefu, tutakuwa tunawashuhudia wakati pale katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nakumbuka Florence, mwaka jana mwezi Septemba, katika siku ya wahandisi, yeye ni mhandisi na miongoni mwa vitu alivyokuwa na vipendelea sana ni hiyo taaluma yake kabla ya kuingia kwenye uga mwingine na kuifanya kazi yake ya uhandisi. Naam, wameshatoka kule Mbweni wako Bahari Beach. Kwa wanapita ile njia ya chini ya Kunduchi ambayo itawarahisishia pia, itakuwa na msongamano sana kama ile barabara ya Bagamoyo. Kwa hiyo itakuwa ni muda sio mrefu sana ukipiga mwendo huo wameshafika eneo la jeshi pale Kunduchi, pale Bahari Beach, ene barabara ya chini ya huku maeneo toka Tegeta unaingia Kunduchi, afu unaingia Bahari Beach, afu baadaye utakuja kutokezea Kawe, unapiga zako Msasani, afu na mwisho utakuwa wanatokezea unaingia mjini sasa. Kwa hiyo mambo hayatakuwa mabaya sana, tutaendelea kukuarifu mtazamaji mwili huu ukifika, na timu nyingine tayari imeshajiwahi akina Honorable kama wako huko katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam.
Ipo kule.
Kwa tulikuwa tunazungumza mwaka jana wakati siku ya wahandisi ilipofanyika, yeye alikuwa mgeni rasmi, ilikuwa mwezi Septemba.
Alialikwa na akatoa hotuba yake iliyokuwa inamulika masuala mengi. Miongoni mwa mambo aliyoyazungumza Mhandisi Balozi John Kijazi, akiwa pia kama mlezi wao, maana wamekuwa wakimjivunia sana kwa namna ambavyo ameitenda kazi, ni kutaka kuiweka Tanzania katika uga wa utendaji kazi na teknolojia iliyopo. Sasa hivi dunia inakimbia sana. Ikiwa inakimbia sana inakwenda na teknolojia yenyewe. Utendaji kazi inabidi uwe wa kiteknolojia, tusibaki nyuma kama watu wa mwaka 1917. Sasa hivi katika teknolojia tuna wanaita fourth generation ya ukuaji wa kiuchumi na teknolojia yenyewe. Tunaweza kusema kama kizazi cha nne cha ukuaji wa teknolojia. Hata mitandao yetu ya simu sasa hivi unaona tunatumia simu nzuri, watu wana simu nzuri za kisasa, mtandao wa 4G unakimbia, 5G wameshaanza kutumia mataifa mengine. Sasa sisi tuko wapi? Tunasomesha watu aina gani? Akatoa mapendekezo kwanza kwa wahandisi wenyewe ambao tunawasomesha hapa nchini kwamba wanapokuwa wanafanya kazi basi washirikiane na watu wa taaluma nyingine ili kutatua matatizo ya kijamii. Lakini pia akatoa pendekezo kwamba basi uwepo mtaala ambao utasaidia kutoa elimu kubwa ya uhandisi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Lakini pia kitu kingine alichokisisitiza ni kwamba iwepo elimu ambayo itasaidia wahandisi wa ndani katika kutatua matatizo ya kiteknolojia kwa kutumia wataalamu wa ndani. Tunatumia mitandao ya kijamii ya nje. Ukienda Facebook, Twitter, Instagram na kila kitu ni nje. Je, sisi hatuna watu ambao wanaweza kubuni hivi vitu tukawawezesha wakafanya hizi kazi? Ni hivyo vitu ambavyo alikuwa anavililia sana katika eneo hilo. Kwa hiyo Septemba amefika muda na maisha ndio yanaendelea. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake. Hapana shaka haya mambo yatazingatiwa na kutiliwa maanani. Matangazo haya sasa tunayarejesha kwa studio kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine. Kadri muda utakavyokuwa unazidi kuletea vipindi mbalimbali vitakavyozungumzia maisha ya Balozi John Kijazi, lakini pia shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika leo, mwili wake ukiwa unasafirishwa kuelekea Karimjee. Tutakuwa na wasaa mzuri wa kuendelea kumjifunza zaidi na kutoka kwa mifano ya watu ambao wameishi naye na kufanya naye kazi kwa ukaribu zaidi. Mimi ni Sero Mafuru, Florence Mavindi mwenzangu hapa. Endelea kutazama TBC1.